Mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu ya Amina Nasibu. Siku nyingine tena naenda kuwafundisha jinsi ya kutoa mvi, njia rahisi na nyepesi ya kuondoa mvi kwa wale wenye mvi ambazo sio za uzee. Siku hii ya leo tutakuwa na mafuta ya parachuti kama haya, pia tutakuwa na limau kama hili. Jinsi ya kufanya: chukua limau lako lililokatwa kipande kama hiki, chukua bakuli lako, kamulia kwenye bakuli. Tunachokihitaji ni hayo maji ya limao. Baada ya hapo, toa mbegu zote, hatutazihitaji. Kisha tutachukua mafuta ya parachuti, tutaweka kijiko kimoja juu ya kijiko cha pili. Baada ya hapo, mchanganyiko huu utakuwa umekamilika. Jinsi ya kufanya, jinsi ya kupaka kwenye mvi zako ambazo sio za uzee. Chukua mchanganyiko huu paka kuanzia chini ya ngozi eneo lililoathirika. Kuanzia chini ya ngozi eneo lililoathirika, una masaji kidogo na sugua sugua kidogo ili mchanganyiko huu uweze kupenya kwa muda mrefu zaidi. Baada ya hapo unaweza kukaa ndani ya dakika 45. Kuna wengine wananiuliza, ninazo kwenye kidevu, ninazo kwenye nywele na mimi ni mtoto wa kiume, nitawezaje kuvaa kofia ya plastiki? Unaweza ukakaa nazo tu kwa muda, hata hujavaa kofia plastiki, unakaa nazo tu kwa muda. Baada ya hapo unakuja unaziosha. Ukishaziosha unapaka mafuta yako ya castor oil. Kama utakuwa nao mafuta ya castor oil unaweza ukapaka, ama unaweza ukapaka mafuta ya parachuti kama haya katika eneo ambalo limeathirika na mvi. Fanya njia hii kwa wiki mara mbili ama mara tatu, utaona matokeo yake kwa muda mfupi sana. Njia hii ni rahisi na nyepesi unapokuwa unaifanya ukiwa nyumbani, haihitaji kuwa na gharama nyingi sana, ni limao tu na parachuti. Fanya hivyo kwa wiki mara mbili ama mara tatu, unaweza ukapata matokeo kwa muda. Usikate tamaa, japo kuwa inaondoka kwa taratibu sana, maana hii ni njia asilia. Usikate tamaa na usiwe mchovu. Bye. Hicho tu ndicho nilikuwa nataka kushare na nyie siku hii ya leo na kuelekeza njia rahisi na nyepesi ya kufanya. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Amina Nasibu, nawapenda sana. Bye.